Bana, kama ambavyo tunafahamu kwamba vilabu vitatu ambavyo viko pale juu, cha kwanza kikiwa ni klabu ya Simba Sport ambayo inaongoza kwa magoli 5, alama zikiwa ni 6, lakini cha pili kikiwa ni Yanga kikiwa kinaongoza kwa magoli 3, lakini alama ni 6, huku cha tatu kikiwa ni Singida Big Stars ambapo wenyewe pia wana alama 6, lakini wana magoli takribani 2. Namba ukizitazama hapo basi zinambeba kocha wa Simba Sport Club kuweza kushinda tuzo ya kocha bora mwezi wa 8. Tunapata kujua kwamba kwa mwezi huu wa 8 tayari tumetia stop ama tumetia nukta, tutaendelea Septemba 6. Ligi kuu itaendelea, lakini kwa sasa hivi tayari tumetia nukta na kila mwezi lazima itolewe tuzo ya mchezaji bora, lakini pia tuzo ya kocha bora. Kwa hivyo namba zinambeba kocha Maki, ambapo yeye basi ana faida ya magoli lakini pia faida ya clean sheet, hajaruhusu goli hata moja. Lakini pia ukitazama pia kunako wachezaji bora, kama basi watafata namba za mabao pamoja na assist, basi wachezaji wanne wana nafasi ya kushinda tuzo ya mchezaji bora ya mwezi wa 8, ambapo huyu ni Sabilo ambao yeye amehusika kunako magoli 3, lakini Evans amehusika kunako magoli pia 3, Chama Clatous amehusika kunako magoli 3, Lusajo naye amehusika kunako magoli 3, ambapo ni kwa wachezaji wote ambao wana magoli mawili mawili mpaka sasa hivi. Nikwambie tu Moses Phiri amecheza game 2 ana magoli 2 kutokea pale Simba Sport Club, lakini Clatous Chota Chama kutokea Simba pia amehusika kunako magoli 3, ambapo na amecheza michezo miwili amefunga goli 1 lakini ametoa assist 2, kwa hivyo amehusika kunako magoli 3. Huku basi tunakuja kwa Cruz kutokea pale Singida Big Stars ambapo amehusika kunako mechi 2, ana goli 1 lakini pia ana assist 1, kwa hivyo amehusika katika magoli 2. Huku Mayele kutokea pale Yanga akiwa amecheza michezo miwili na anahusika, amefunga magoli 2. Lakini pia Kiziwa kutokea pale Mtibwa michezo miwili magoli 2, huku Lusajo kutokea Namungo michezo miwili lakini ana goals 3, ambaye ndo anaongoza mpaka sasa hivi kwenye top scorer. Huku Teps kutokea Azam amehusika kwenye amecheza michezo miwili lakini ana magoli 2 pamoja na assist 1, kwa hivyo amehusika kunako magoli 3. Lakini Sabilo kutokea Mbale Mbeya City magoli 2, goli 2 pamoja na assist 1, amehusika kunako magoli 3. Kwa hivyo Clatous Chota Chama ndani ya Simba Sport Club anaweza kuingia ndani ya hao wengine akiongozana na Sabilo, Evans, Chama pamoja na Lusajo kama tu atatumia kigezo hicho cha assist pamoja na magoli. Lakini kama ni magoli peke yake basi nikwambie tu atachukua Lusajo. Hiyo haina ubishi wala pingamizi. Endelea kuungana na mimi, dropisha comment yako niambie nini ambacho unakiona wewe ama unahisi nani ambaye atatoa tuzo kuanzia kocha mpaka mchezaji. Naitwa Rehema Kavisha na hii hapa ni Dream Online TV.